Imesimama. Ni msafara mzito wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Namzungumzia ndugu Ernest Silinde. Hivi anaenda kuongea na wananchi. Rudi nyuma.
Mpenzi mtazamaji wa NVP Media, kama unavyoona huyu ndio Mheshimiwa David Ernest Silinde anataka kutembea pamoja na wananchi. Mtazamaji wa NVP Media, kama unavyoona sasa hivi tupo katika maandamano, tupo na Mheshimiwa David Ernest Silinde tukielekea katika ziara yetu ambayo kuja kuifanya. Na mpenzi mtazamaji wa NVP Media, kuna mtu kafanya kitendo cha ungwana kabisa, kampatia David Ernest Silinde.
Mama anasemaje? Una maneno lakini.
Asante
Una neno eh?
Vijana wanakuambia tuko tayari kupambana. Sisi na wewe tusilinde. Mitano tena. Ambaye hataki ahame Tunduma.
Asante sana mama.
Vijana nakwambia tuko tayari, ambaye hataki ahame Tunduma.
Bana ubaki salama.
Twende tudereva.
Naam, kama unavyotizama ni msafara wa Mheshimiwa David Ernest Silinde akielekea katika ziara yake katika jimbo lake la Tunduma. Na kama unavyoona watu wengi sana wamekuwa wakimlaki, watu wengi sana wanafurahia uwepo wake, wanafurahia matendo yake. Na mimi nasema kwa kweli David Ernest Silinde anapendeza na atazidi kung'ara katika jimbo lake la Tunduma. Mitano tena kwa David Ernest Silinde, lakini niseme tu ni vitu ambavyo wananchi wamekuwa wakiproud kuwa navyo, wananchi wamekuwa wakiproud kuwa na Mheshimiwa David Ernest Silinde. Kwa hiyo tunazidi kuelekea katika jimbo la Tunduma na tunazidi kufanya katika ziara mbalimbali mbalimbali ambazo amekuja kuzifanya.
Asante DJ. Asante DJ.
Kwa hiyo tuseme tukutane katika soko la Mataifa.
Asante DJ. Msafara huu unaoona mbele yako ni wa Mheshimiwa Naibu Waziri David Ernest Silinde akiwa anawasalimia wananchi wake, yuko kwa mguu akienda kusikiliza kero soko la kimataifa.
Kuna mtu ambaye amefanya kitendo cha ajabu sana, niseme ni kitendo kizuri, kampatia Mheshimiwa Bible, Holy Bible kwa ajili yawe yeye kuwa sawa kabisa kiroho.
Kisha saa 8 mchana atakuwa hapa Majengo akisikiliza kero za wananchi wake.
Kwa hiyo niseme ni mambo ambayo wanatunduma wamezidi kumfanyia Mheshimiwa David Ernest Silinde kwa upendo zaidi na upendo ambao umetukuka ndani ya mioyo yao.
Mheshimiwa David Silinde oye! Usiyempenda amia Zambia, atataka atakuwa Silinde, utake atakuwa Silinde. Twenzetu DJ.
Ni watu ambao sio wa mimi, ni watu ambao sio watu wa kutaka vitu vyao peke yako.
Wananchi, Mheshimiwa Silinde tuko naye hapa, yuko live leo kwa mguu akiendelea kuwasalimia wananchi, hajapanda gari yake, yuko kwa mguu anasalimia wananchi.
Asante sana, nikushukuru mpenzi mtazamaji wa NVP Media. Tuzidi kusongeshana, tuzidi kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. Asante. Kutembelea mitaa mbalimbali kama maeneo 7 hivi, na siku ya hii leo tunakwenda kuanzia katika eneo la Mataifani, soko la Mataifa. Basi mambo ni pambo kweli kweli, kama unavyoona wana CCM wengi sana wamekuwa wameandamana. Tunaelekea katika ziara yake ya kwanza katika jimbo la Tunduma. Tunduma leo ni ya kijani.
Angalia msafara mzito, msafara ulioongozana mbunge wa jimbo la Momba Ernest
Na mtazamaji wa NVP Media, kama unavyotizama, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo, mbunge wa jimbo la Tunduma, anaelekea katika eneo la Mataifani kwa lengo la kwenda kusikiliza kero za wananchi wa jimbo lake. Ni miaka 4 sasa tangu amepita waziri, ni miaka 4 sasa tangu amekuwa mbunge wa jimbo la Tunduma.
kero za
Basi nikukaribishe sana katika ziara yake hii ambayo anakwenda kuifanya.
Lazima watu wajue mbunge leo ameenda kusikiliza kero za wananchi na yuko kwa mguu, anawasalimia wananchi, anawapungia mkono. Ndugu zangu wa Kisimani, Mheshimiwa mbunge ndugu David Ernest Silinde anawapa tano namna hiyo sana, anawapa tano sana washikaji wangu.
Bana, nimefurahi sana kuwaona jamani. Tunapita tunaenda soko la juu pale.
Okay.
Nikaona tu niwasalimie dakika moja.
Fanya vema.
Niko hapa wiki nzima lakini.
Haina maneno. Basi tuonane.
Kama mna jambo nitafute.
Hamna shida.
Namna gani? Mambo yanasemaje? Habari za kazi? Naona mmetulia hapa. Salama kabisa. Sana. Mambo mengine sawa sawa. Nimefurahi.
Haina shida.
Anasalimiana na wazee, mzee wetu.
Ili ajue jinsi ya kuwasaidia. Sijui kama umenielewa. Hilo linawezekana mzazi. Sawa sawa eh? Asante. Wewe bana poa. Haya.
Mpenzi mtazamaji wa NVP Media, kama unavyoona hii ni ziara ya kwenda moja kwa moja katika soko la kimataifa. Anazidi kuzungumza na wananchi wa jimbo lake, jimbo la Tunduma. Anazidi kuwasalimia wananchi wake. Kama unavyoona anazidi kuwasalimia wananchi wake hapa katika jimbo la Tunduma. Na kama mnavyoona anazidi kusikiliza kero za wananchi.
Be, si ndio? Mambo mengine fresh kabisa.
Fresh.
Niambie mwamba.
Mna neno la kusema jamani?
Jamani, jinsi tulivyo hapa ndio maana tuko vijiweni hapa.